Mimi nilikuwa ninaishi Tanzania legally. I was legally employed in Tanzania. Nilikuwa na residence permit, a valid residence permit and a valid work permit. I was working there. July tarehe 23, on 23rd of July, between 8 and 8:30 or 8 and 9 p.m., I was abducted by four men. Hao wanaume wanne waliponi abduct wakachukua stakabadhi zangu, basically my wallet, wakakagua, wakapata documents zangu, they confirmed mimi ni nani, wakanifunga macho, they blindfolded me and took me to an unknown location on the 23rd night. They interrogated me the whole night. Alafu I was kept isolated in a room. Ilikuwa ni nyumba and I was kept isolated inside a room and nikiwa nimefungwa pingu. So Alhamisi nikashinda nikiwa interrogated. Ijumaa nikashinda, Ijumaa nikafanyiwa interrogation usiku saa 2 ya usiku, alafu wakanitoa wakanipeleka kazini kwangu pale ambapo nafanya kazi na naishi. Wakavunja nyumba, wakachukua simu, laptop. Nilikuwa na simu mbili, moja walikuwa washa confiscate ile ambayo nilikuwa nayo, alafu wakachukua simu zingine mbili na laptop. Jumamosi asubuhi wakanikabidhi vitu vyangu kwenye I was under guard, nilikuwa chini ya ulinzi ya watu wawili na wote walikuwa na mabunduki, au ndo walikuwa wamenifungia huko kwenye hiyo nyumba, sijui nitaita, I don't know what to call it. It wasn't a prison, ilikuwa ni nyumba tu ya kibinafsi na nilikuwa nafungiwa ndani ya bedroom cuffed. So usiku na mchana niko cuffed. The only time walikuwa wanatoa cuffs ni muda wa kula. Muda wote ambao nilikuwa interrogated walikuwa wananifunga tena blindfold. Wale watu wa interrogation wakiondoka wanatoa blindfold. So Jumamosi asubuhi wale watu ambao walikuwa walinzi wangu pale ndani wakani hand over mali yangu, ikiwepo saa, wakanivisha saa yangu, wakanipatia laptop, wakanipatia simu zangu tatu, wakanipatia mkanda belt walikuwa wamechukua, pamoja na e-permit card na yellow fever card. Hivyo vitu wakaniambia watanikabidhi pahali ambapo nitafika, ambapo watakuwa wananipeleka. So tukaanza safari. Ilikuwa muda mrefu, safari yenyewe ilikuwa ndefu na sikuwa najua nafahamu napelekwa wapi. Mwishowe tukafika sehemu ambapo wale Tanzanian abductors ambao walikuwa na mimi kwenye hilo gari wakanikabidhi mfuko, still while blindfolded, wakanikabidhi mfuko, wakaniambia ni confirm vitu vyangu kwa mkono, ya kwamba niko na passport yangu, niko na yellow fever card yangu, niko na hiyo e-work permit card yangu, simu zangu tatu, laptop na mkanda belt. Hizo zilibiwa Kenya. Alafu baada ya hapo wakanishusha kwenye gari, wakanitoa pingu, nikakabiliwa na watu ambao siwafahamu, maanake bado nilikuwa blindfolded, na wakanishika. Oh, these people were very violent, they were very rough. They threw me inside a car, and I was driven again for another a few hours. Tukaenda sehemu, wakasimamisha gari, nikakuwa interrogated kwa vitisho, maanake waliniambia tu ya kwamba ni lazima ni cooperate au sivyo wao watanipiga. Na mimi pia nikakasirika, nikamwambia basi kama vipi nyinyi mnipige tu, hakuna shida yoyote. Na hata mkitaka kuniua hilo ni jambo la kawaida. And these people were Kenyans because mimi nimeishi Tanzania muda mrefu, Watanzania najua lafudhi yao na lafudhi za Wakenya nazifahamu. Sawa eh? So wakaniinterrogate hapo, na kitu cha msingi ambacho walikuwa wanataka kujua tu ni mimi Mwabili niko na shida gani na Rais Ruto. Hilo ndio jambo ambalo walikuwa wanataka kujua zaidi, mimi niko na shida gani na Rais Ruto. Baada ya hapo, baada ya hiyo interrogation yao tena tukadrive tena kwa muda mrefu, alafu wakanishusha kwenye gari still blindfolded, wakaniingiza kwenye kichaka, ilikuwa kama forest. Nikaingizwa huko, wakanipiga piga kidogo, sio kidogo, wakanipiga piga.
Alafu wakanilaza chini, nikadungwa dungwa mgongo, sijui ni nini nilidunga dunga at that point, nikadungwa dungwa, nikadungwa dungwa. Huyu jamaa mwingine akanipiga teke huku kwenye maeneo hapa ya tumbo huku, alafu wakakimbia wakaondoka. Walipoondoka ndio mimi nikakaa pale kwa muda. I think I was disoriented, kama naweza kusema I was disoriented for a while, and then akili ikaanza kurudi, nikatoka nikatembea. And kwa kutembea kwangu, maanake ilikuwa ni giza, it was total darkness, hakuna mwezi. So mimi nilihesabu, nilikuwa na hesabu steps, so I counted 3330 steps. Nikafika sehemu ambayo inaitwa Coral Cove. Once I reached at Coral Cove, ndio nikapata msaada, wakaita manager wa hiyo sehemu akaita polisi, polisi wakaja. And it's a sad thing for me to say, but I refused kuingia hiyo cruiser ya polisi peke yangu kwa sababu nilikuwa na wasiwasi na hofu wa maisha yangu ya kwamba hawa polisi ambao wanaua vijana Kenya, nikiingia hiyo gari lao peke yangu watanifanya nini? Nikamlazimisha ile meneja aniandame aingie kwenye hiyo pickup, ndio tukaenda Diani Police Station. Kufika Diani Police Station, jambo la kushangaza ni kwamba DCIO alikuwa ananisubiri na walikuwa wananiomba mimi niwapatie statement ya jambo lililofanyika, na muda huo huo OCPD naye amekuja ameandamana na Francis Auma. Francis yuko wapi? Francis Auma na yeye na Walid nao pia wanaingia, wanapata OCPD anasema sasa mimi nikuwe detained ndani ya police station because this is a matter of national security. And mimi, I was not in the right state of mind. I had been psychologically tortured in Tanzania, being isolated for 22 hours a day, being handcuffed day and night. So I was not in my right mental state. So it ended up that I was rescued by Francis Auma and Walid, and I really want to thank them very much because I had no idea what intention the Kenyan police had against me. I am a Kenyan citizen. Sawa? I am very patriotic to this country. I love this country very much. Even the Tanzanians who have worked with will tell you how I speak highly of this republic. I love my government. But there is only one person who is trying to take us down the drain. And that person, I'm sorry I'm going to say this, that person is the president. And what he is doing, he's targeting people like me who are against his misrule, who are against his theft, against his looting, and his outright murderous actions against the young people of Kenya. I'm very fearful for my life right now. There are people who are after me, who are sent by this president. And I want to ask all young Kenyans, please be careful, protect yourselves, tujaribu tufike. Kama ushauri niliopewa na majasusi kutoka nchi jirani, waliniambia kuwa makini ufike mwaka 2027. There is a clear intention to eliminate someone like people like me. It's a horrifying ordeal. Sitaki mtu yote apitie whatever I have gone through. And now here I am seeking justice in my country, a country with the Constitution of Kenya 2010, the best constitution in Africa. Even my Tanzanian people say, hiyo katiba mlionayo hakuna mtu ataipata nchini yoyote. Imeharibiwa na imekosewa maana kabisa. Nimenyimwa kuandika OB hapa. I've been denied a chance to write an OB, and now I have to depend on my lawyers for the next step of action. I don't have a passport. I don't have my yellow fever certificate. I don't have my three phones. I don't have my laptop. My valuables are stolen. And apart from that, these guys, these Kenyan guys, after sasa wamenidump kwenye ile forest, baada kunipiga piga, wakanivua saa yangu, a Casio Edifice, wakaingia kwa wallet yangu, wakachukua ATM card zangu mbili za Absa. Sasa hivi I am completely, I don't know, I cut out of the world. I'm just depending on my family. And I want to thank